Ndugu zangu, mimi niseme tu STEMPARK imefanya kazi kubwa sana. Imekuwa kitovu cha ubunifu, elimu kwa watoto wetu kwa matendo, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu hapa sasa hivi naambiwa kwamba imefika idadi ya zaidi, imeshafikia zaidi ya watoto 30,000. Naomba tuwapigie makofi. Lakini na walimu zaidi ya 200 wamepata huduma hii, na vijana zaidi ya 500 wamepata mafunzo ya kompyuta, lakini pia na masomo na masuala ya kidijitali. Haya sio mambo madogo, ni mambo makubwa ambayo ndio mwelekeo katika nchi yetu. Tumezungumzia hapa sera ya serikali ya kuwa na shule za amali. Shule hizi ndio zitakwenda kuongeza ubunifu na kuja na teknolojia ambayo itatusaidia katika mambo mengi, ikiwemo kwenye kilimo cha umwagiliaji, ikiwemo kwenye masuala ya uvuvi. Sasa hivi uvui tu, sasa hivi kuna vifaa maalum vya kusensi pale kuna samaki, hapa hakuna samaki. Wanaotengeneza hivyo vifaa ni wanasayansi kama nyinyi ambao mtaweza kuboresha zaidi. Mtu anakwenda muda mfupi, anajua kabisa anaenda kuchukua samaki sehemu gani ambapo kuna samaki wengi. Lakini vifaa vingine vya masuala ya migodi, kujua maeneo ambayo kuna aina mbalimbali za migodi, ikiwemo pia dhahabu kiasi gani inapatikana, na vitu vyote hivi, hawa ni wanasayansi. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana. Naomba sana vijana wengi watumie kituo hiki. Hichi kituo ni hazina. Tanzania nzima kituo hiki kimeanza Tanga. Na kupitia hapa Tanga sasa mikoa mbalimbali imeanza kuwaomba Project Inspire wakawasaidia kwenda kuanzisha. Kwa hivyo tuwaone kwamba hichi ni kituo kikubwa, kina umuhimu mkubwa sana. Lakini na jiji pia ninashukuru kwa kuendelea kwamba kuwe na uendelevu. Hao wanategemea financing ya donor. Sasa wafadhili wakipungua, kituo tusikifunge. Tujitahidi sisi wazazi, serikali ya mkoa na jiji, tuweze tukaona kwamba hili jambo tunalibeba kwa pamoja. Tunao marafiki jiji, nyinyi mna sister city na miji mingine, lakini na sisi miradi ambayo tunaipata kupitia wafadhili mbalimbali. Katika vitu tutakavyoviombea ni pamoja na kuona kwamba kituo hiki kinaendelea kuwepo, lakini hata kupanuka zaidi. Kupitia kituo hiki tunaweza tukawa na chuo chetu kikuu kabisa. Tumeona wenzetu Arusha pale wana chuo kikuu cha STEM. Kwa hivyo na sisi hiki kizae kitu kikubwa zaidi ambacho kitawafanya hao vijana wakitoka hapa waendelee zaidi.
Mkuu wa mkoa, tunatambua kuwa kituo hiki kimejitahidi sana kuhamasisha kupenda masomo ya sayansi katika jiji letu la Tanga, na tumejishuhudia jinsi wanafunzi walivyoonyesha kwa vitendo ambavyo wamejifunza hapa. Nichukue nafasi hii lakini zaidi zaidi kuwashukuru wale walimu wote. Tumeona hapa walimu walikuwa wanatuambia wakitoka mashuleni wanakuja hapa na watoto. Kwa hiyo tuwapongeze sana, hamkupoteza muda. Muda huu umezaa faida. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi wa Tanga ambao waliweza kuwahimiza watoto wao kushiriki katika masomo haya. Najua ilikuwa ni vigumu kuwashawishi kufika, lakini tumeona wazazi walivyokuwa wanatoa ushuhuda. Tuwashukuru walimu kwa mashirikiano ambao walionyesha kwa wazazi na kuwapa ushauri kwamba hichi ni kitu sahihi. Lakini mwisho, Mheshimiwa, tunaposherehekea miaka 5 tunaendelea kukemea ukatili juu ya watoto wa kike na kuomba wazazi wavunje ukimya na watoto wavunje ukimya. Kama wamefanyiwa ukatili, tunavyo vyombo vya sheria tunaweza kushirikiana navyo. Na halmashauri ya jiji ya Tanga katika kata zote 27 tuna wale polisi kata wetu, lakini lipo dawati la jinsia ambalo linatoa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo wananchi wa Tanga, naomba tuvunje ukimya kama tunataka kweli watoto wetu hawa tupate wahandisi, warusha ndege, madaktari. Tulikuwa tunasikia zile ndoto zao. Kwa hiyo sisi tuwe walezi wa kulea vipaji vyao na zile hisia zao za vile wanavyotaka kuwa.
Leo tuko hapa Tanga tukisherehekea miaka 5 tangu kituo cha sayansi Tanga Matanga STEMPARK kianzishwe. Na imekuwa ni miaka ya furaha sana, tumefikia watoto wengi zaidi. Leo tumebarikiwa kuwa na mkuu wa mkoa Kama mgeni rasmi kwenye event yetu hii, na tumekuwa na watoto wameonyesha bunifu zao mbalimbali ambazo wamezitoa kwenye vilabu vyao vya mashule, lakini pia tumekuwa na wazazi na walimu kutoka shule mbalimbali wakija kutoa shuhuda za faida za kituo hichi kwa miaka 5 iliyopita. Kwa miaka 5 inayotufuata sasa, kinachotupa hamasa kubwa ni mabadiliko haya ya sera mpya ya elimu ambayo ina msisitizo kwenye amali, kujifunza kwa vitendo na matumizi ya teknolojia katika ufundishaji. Haya mambo yote sisi kama taasisi na STEMPARK tumekuwa tukiyafanya kwa miaka karibu 10 iliyopita huko nyuma, na sasa hii sera ilivyokuja inatupa nguvu sisi kwamba miaka 5 ijayo tunaweza tukawa kuwa washirika wazuri na serikali kwa ajili ya kuboresha au utekelezaji wa hii sera mpya ya elimu ambayo imeshaanza kutekelezeka, na tayari tuna mkataba wa maridhiano na TAMISEMI na Wizara ya Elimu, hata na taasisi ya elimu kwenye kusaidia kuboresha hii.
Mimi binafsi nashukuru kwa uwepo wa kituo cha STEMPARK ambapo chimbuko lake lilianzia Tanga, na sisi tukiwa kama walimu wa kwanza tuliitwa Vector kwenda kutengeneza baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikatumika katika jengo hili la STEMPARK. Kwa mimi binafsi nimefaidika na kushiriki kikamilifu katika kupatikanaji wa vifaa hivi na kuwa memba wa kwanza kama mwalimu katika kituo hiki. Kwa kweli kituo hiki kimeleta ukombozi wa majaribio ya kisayansi ambayo shuleni madarasani yanaandikwa kwenye vitabu, yametungwa vizuri, lakini vifaa vinakuwa wachache. Kwa hiyo unakuta mwalimu inakusaidia kama kuna jaribio ambalo unataka kulifanya alafu vifaa ni vichache, basi unakuja STEMPARK, wanakuandalia siku na muda, unakuja na wanafunzi wako, unajifunza ile kwa vifaa ambavyo vipo hapa STEMPARK na vinapatikana kwa urahisi na vizuri zaidi na kwa ufanisi mkubwa. Inafanya watoto wanapenda tours, wanapenda kujifunza science. Kwa hiyo imetusaidia sisi kama ukombozi kwa walimu, kwa watoto kupenda sana science na hisabati, hususan vitu ambavyo vinapatikana hapa.